Bwana Yesu asifiwe. Tusimame tuombe. Baba yetu, tunakukaribisha katika kipindi hiki, uendelee kuwa mwalimu wetu na mkufunzi juu ya mafundisho makuu, tuweze kuelewa kile ulichokusudia kwa ajili yetu. Kwa jina la Yesu Mwokozi, amina. Kipindi ni mafundisho makuu, kanisa la Mungu la siku za mwisho linaitwa kanisa la waliosalia. Somo langu ni kutangaza ujumbe wa malaika watatu, utume wa kanisa la Mungu la siku za mwisho ni kutangaza ujumbe wa malaika watatu. Sasa ule ujumbe, kanuni ambayo naitumia ni kusoma kitabu cha Ufunuo kwa mtazamo wa vitabu vya Injili. Kusoma kitabu cha Ufunuo kwa mtazamo wa vitabu vya nini? Vya Injili. Tatizo kubwa tulilo nalo Waadventista leo ni kuhubiri mnyama mwenye sura nne na kusahau yule kerubi mwenye sura nne. Big problem. Tunaweka msisitizo kwa mnyama mwenye sura nne, sura ya simba, halafu dubu, halafu chui, halafu yule mnyama wa nne hata sura yake sijui ni mamba, sielewi, lakini ana sura moja ya ajabu sana. Wa Danieli sura ya 7, halafu amewekwa kuwa mnyama mmoja katika Ufunuo sura ya ngapi? 13. Ufunuo sura ya 13. Lakini ungeangalia vizuri, Mungu ameweka utangulizi. Ni ufunuo wa Yesu Kristo, si ufunuo wa nini? Wa mnyama, ni ufunuo wa Yesu Kristo. Kwa hiyo ile Ufunuo sura ya 4, yule kerubi mwenye sura ya 4, sura ya kwanza ni anaitwa mwenye uhai, mfano wa simba. Inafafanuliwa pale sura ya 5 anaposema usilie, tazama simba wa kabila la Yuda amefanya nini? Ameshinda. Simba wa kabila la nini? La Yuda. Haleluya. Akiongelea habari ya sura ya ndama, ndio hiyo inayofuatia, mnyama wa kafara. Simba ni mkuu wa wanyama wote wa mwituni. Dume la ng'ombe ni mkuu wa wanyama wote wa kufugwa. Tai ni mkuu wa ndege wote wa angani, ndiye mfalme wao. Halafu Adam ni mkuu wa jamii ya wanadamu. Bwana asifiwe sana. Ni mkuu wa jamii ya watu. Kwa hiyo ni himaya kuu nne za mamlaka ya Adam. Maana Adam aliambiwa tatawala samaki wa baharini, ndege wa angani na wanyama wa nchi kavu. Sasa shetani anachofanya, anatengeneza mnyama kutoka angani, ndiye yule joka kubwa jekundu. Halafu mnyama kutoka baharini ambaye ndio mpinga Kristo anatoka baharini. Halafu mnyama kutoka nchi kavu ambaye ni yule mnyama mfano wa nini? Wa kondoo. Unaona? Na yeye anakaa katikati, anakaa pwani ili kuunganisha bahari na nchi kavu, halafu kuunganisha nchi na mbingu. Anakaa katikati hapo. Anajaribu kuchukua nafasi ya Mungu hapa duniani. Sasa Yesu amekuja kurudisha nafasi ya Adam iliyonyang'anywa na nani? Na Shetani. Kwa hiyo ukisoma Injili 4 utaelewa ile nembo ya makerubi. Katika Injili ya Mathayo Yesu anaelezewa kama simba wa kabila la Yuda. Bwana asifiwe sana. Ni mfalme kutoka ukoo wa Daudi. Na yeye ngurumo zake, kitabu cha Mathayo inaelezea hotuba kuu 5 za Yesu. Hotuba kuu ngapi? 5. Kwa hiyo Injili ya Mathayo imeweka msisitizo wa mahubiri ya Yesu.
Yesu ni simba wa kabila la Yuda, anaunguruma. Haleluya. Ikianzia hotuba ya mlimani, tena kwa kielelezo cha ile sheria ya amri 10 akifafanua, msizani ya kuwa nalikuja kutangua Torati au manabii, bali kutimiliza. Nawaambia ni rahisi mbingu na nchi zitoweke kuliko yodi moja wala nukta moja ya Torati ifanye nini? Itanguke. Sasa usalama ni nini? Anasema fungu kuu la Mathayo ni 6 fungu la 30, anasema tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, ndipo mengine yote mtafanya nini? Mtazidishiwa. Hilo ndio fungu kuu la Mathayo. Bwana asifiwe sana. Katika Injili ya Marko inaitwa Injili ya mkono, kwa sababu ni katika Marko Yesu anatangazwa ni seremala. Miaka 30 akiwa kwa baba yake ambaye alikuwa ni Yusufu seremala, alifanya kazi ya useremala, kuchonga mbao, kuchonga mawe, kuchonga miti. Seremala alikuwa anachonga kila kitu, kuchonga vyuma. Kwa hiyo Yesu alikuwa na mikono sugu, yaani alikuwa ni mtumishi, sio mfalme anayeelekeza na kuhutubia. Ni sasa ni mtumishi. Na ndio maana fungu kuu la Marko anasema mwana wa Adamu hakuja kutumikiwa bali kutumika. Anatumika na mwisho wa maisha yake anatoa uhai wake iwe fidia kwa wengi. Bwana asifiwe sana. Ndio maana Injili ya Marko inaitwa Injili ya mkono. Na ukisoma Marko 6 sura ya 6 fungu la kwanza hadi la 3, hata ndugu zake wanashangaa, wanasema huyu tunamjua ni seremala, ni mwana wa Yusufu, ndugu zake tunawafahamu, lakini ni matendo gani haya ya ajabu yafanywapo katika mikono yake? Yaani yule aliyekuwa akinyosha mbao, akinyosha vyuma na mawe, sasa ananyosha mikono, watu wanapona, mikono yake miujiza. Haleluya. Kutoka kuchonga mawe hadi kuchonga watu. Tabibu mkuu. Bwana asifiwe sana. Yesu ni mtumishi ndama. Katika Injili ya Luka, Yesu ni mwana wa Adamu. Na fungu kuu la Luka ni Luka sura ya 19 fungu la 10. Anasema wakati anamuokoa Zakayo, mtu mfupi kuliko wote, akawa mrefu kuliko wote. Haleluya. Akawa mrefu kwa kwanza alikuwa tapeli, jambazi ya serikali. Jambazi liko halali sana, hakamatwi na polisi, hawezi. Maana ni jambazi mali ya serikali. Serikali haiwezi kujikamata. Jambazi la nini? Anawadhulumu watu. Anawatoza kodi kuzidi kiwango kinachotakiwa. Haibii serikali, ila anawaibia raia. Maana kiserikali kinaenda, kinachobaki mfukoni. Alikuwa tajiri sana. Lakini watu walichangia kumficha Yesu asifahamu, asione sura. Yeye hamu yake ilikuwa ni kuona sura ya Yesu. Bwana asifiwe sana. Na ikabidi apande juu ya nini? Ya mti. Na alipopanda juu ya mti, ndio sasa akamuona Yesu ni wa aina gani. Akaona kile nilichowaambia juzi hapa, Yesu alikuwa anatembea kama mfalme, watu wote wanamzunguka wanamshukuru aliowaponya. Akaona mfalme, akaangalia uso wake kama Pilato alivyoangalia uso wake. Unajua kulikuwa na Baraba aitwaye Yesu, Yesu aitwaye Baraba, alafu na Yesu aitwaye Kristo. Sasa Baraba, Yesu aitwaye Baraba, Yesu Baraba alikuwa anakunja uso hivi, jambazi limeua nini? Alafu Yesu uso wake ulikuwa unang'aa, unaangaza upendo. Bwana asifiwe sana. Pilato akasema, nyie watu hivi hamuoni? Ngoja niwaletee. Akawaleta wale watu wawili, akaweka mbele ili watu watathmini wenyewe, watumie akili timamu, watathmini nani ana hatia na nani hana nini? Hana hatia. Mimi nimeangalia huyu mtu usoni, huyu mtu hana hatia. Sura ya Yesu, uso wa Yesu. Ellen White anasema pensive face, benignant with love. Uso unaong'aa upendo wa milele, upendo wa agape. Bwana asifiwe sana. Sasa wale watu wakasema, hey, huyu asulubiwe, utuachilie Baraba, Yesu aitwaye Baraba, halafu msulubishe Yesu aitwaye Kristo. Si ni hatari hiyo? Hiyo ni hatari. Kwa hiyo sasa Zakayo yeye alishindwa kujizuia. Alipomwona Yesu akabadilishwa na ule mtazamo wa kumwona Kweli nimeona binadamu halisi anavyopaswa kuonekana. Katika zile mali zote nilizowadhulumu nitawarudisha mara ngapi? Mara 4. Na kama kuna mtu naye mdai aseme. Bwana asifiwe sana. Akafanya matengenezo na Yesu akasema leo wokovu umefika wapi? Nyumbani humu. Alafu Yesu akasemaje? Mwana wa Adamu alikuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea. Anarudisha ubinadamu. Binadamu wanabaguana kwa misingi ya jinsia, kwa misingi ya kabila, kwa misingi ya ajabu ajabu. Ni kitabu cha Luka ndio inaonyesha kwamba sisi wote ni ndugu. Sisi katika Kristo sisi wote ni wamoja. Yesu ndiye amekuwa baba yetu. Yeye ndiye Adamu. Amekuja kurejesha, mwana wa Adamu amekuja kurejesha cheo cha Adamu kilichopotea. Na yeye ndiye atakuwa baba wa milele, baba wa mataifa yote. Na anapotoa mfano wa Msamaria mwema, yule Msamaria mwema aliyemwokoa Myahudi aliyepigwa na Wayahudi wenzake walio majambazi, wakapita, kuhani akapita pembeni, Mlawi akapita, viongozi wa kiroho. Kuhani ndiye anaombea watu waovu wabadilike, na Mlawi anawafundisha wabadilike, anafundisha sheria. Sasa hao ndio wanaonyesha mfano kwa kupita pembeni na kumwacha ndugu yao, kwa sababu sitatiwa unajisi nikishika alafu niende hekaluni kuhudumu, haiwezekani kushika maiti. Wakamwacha. Lakini Msamaria mwema alipokuja akambeba, akamhudumia, akamlipia, akamgharamia, akaonyesha ubinadamu, na akasema kama kuna kilichobaki nitarudi, nitalipia. Kalipia hospitali, pango la hospitali, gesti, akamlipia. Bwana asifiwe sana. Ni nani aliye jirani yake huyo aliyepigwa na majambazi? Ni yule aliyemhurumia. Ubinadamu, kuonyesha ubinadamu, huruma. Wayahudi walikuwa wamekazania sana mambo yao makuu ya sheria, wakasahau mambo makuu ya huruma na rehema na upendo. Bwana asifiwe sana. Na ndio maana walikuwa wakikasirika. Yesu siku ya Sabato anakuja na anamnyanyua yule mwanamama aliyepinda, sio alikuwa na kibiongo cha muda mrefu, miaka 18, shetani amemuinamisha miaka 10, anamtesa. Yesu akamfungulia huru. Wanasema kuna siku 6 za kazi, njooni mponywe katika siku hizo, lakini sio siku ya nini? Ya Sabato. Si ni hatari hiyo? Yaani hata mtu akijikata au akikatwa hivi kwa bahati mbaya, inabidi asitibiwe mpaka Sabato iishe. Yesu anasema mwana wa Adamu alikuja kutafuta na kuokoa kile kilichofanya nini? Kilichopotea. Kilichopotea. Kwa hiyo sura inayoonekana katika Luka ni sura ya kibinadamu. Yesu ni mwana wa Adamu, na ndio cheo chake katika Luka, Injili ya Luka. Na Luka ni mataifa. Dr. Luka alikuwa ni mataifa, sio Myahudi, lakini amekaa sana na Mtume Paulo. Amekaa muda mrefu na Mtume Paulo, alikuwa mshirika na rafiki wa Mtume Paulo, na ndio maana injili aliyoiandika Luka ni injili aliyokuwa akihubiri nani? Paulo. Na injili aliyoandika Mathayo ni injili ambayo yeye mwenyewe ni mwanafunzi wa Yesu, amemshuhudia live, na ililenga kwa Wayahudi wanaotafuta haki kwa matendo. Anasema tafuteni kwanza haki kwa Mungu, kwa sababu haki yenu isipozidi haki ya Mafarisayo hamtaingia ufalme wa mbinguni. Na jukumu la Yesu kama mfalme katika Mathayo ni kutoa msamaha, na katika Marko ni kutakasa. Kama ni mtumishi ni kutakasa magonjwa. Katika maisha yote alikuwa anatakasa wagonjwa, bandika bandua, kutakasa, kutakasa, na hatimaye akafa ili kutakasa dhambi, kiini cha magonjwa yote. Bwana asifiwe sana. Ili damu yake anapokufa iwe fidia kwa wengi, aweze kututakasa. Bwana asifiwe sana. Katika Injili ya Yohana tunaona sura tofauti kidogo. Zile injili tatu zinaitwa synoptic, yani zinatazama kwa jicho linalofanana fanana, lakini yule wa nne ni yuko tofauti kidogo, kwa sababu Yohana anapoangalia wengine wanasema Yesu ni mfalme, ndio maana anatamka maneno yake, anafundisha kama mtu mwenye mamlaka.
Anahutubia. Bwana asifiwe sana. Anaongea kama mtu mwenye mamlaka. Bwana asifiwe sana. Marko akasema Mathayo. Na Marko ameandika Injili alikuwa akihubiri Petro. Ni rafiki wa Petro sana Marko. Na aliandika huko Rumi ambapo Warumi wanapenda kushika watumwa na kuwafanyisha kazi. Ndio maana kuna maneno ya Kirumi yapo katika Marko. Jamii iliyoandikiwa ni Warumi. Na Petro alifia Rumi akijaribu kuwaongoa Warumi. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya. Lakini Yohana ndiye alikuwa rafiki wa karibu wa Yesu, akakaa naye mpaka akamuelewa Yesu. Alikuwa anaitwa mwana wa ngurumo, alikuwa na hasira ya ajabu. Ndio miongoni mwa wale yeye na kaka yake walisema kama Wasamaria wanagoma kukupokea, fanya tu kama Elia, shusha moto gubi gubi kutoka mbinguni, waangamize hao watu. Akakaa na Yesu miaka 3 akabadilishwa na sura ya Yesu. Na yeye akabadilishwa, sio mpaka kuwa na ubinadamu, akabadilishwa, akapitilizwa, akapitiliza mpaka akawa mwana wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Na ndio maana akaandika Injili ya Yesu kama mwana wa Mungu. Na anasema hawa, Luka anasema, yani Marko anasema Yesu alikuwa ni mtumishi. Mathayo anasema Yesu ni mfalme. Anasema Marko anasema Yesu ni mtumishi. Luka akasema sio mtumishi, yule ni mtu mwema. Alikuwa anafundisha raia wawe wema, tupendane, tuwe majirani wema. Yesu ni mwana wa Adamu, anaonyesha ubinadamu. Yohana akasema Yesu hamujaona, kuna kitu hamjakiona. Na ameandika Injili ya Yohana baada ya kupelekwa kule Patmo. Warumi wanasema ni nani hasa kiini cha Wakristo, muniletee. Wakasema amebaki mmoja, tena kizee cha zamani, lakini kina itikadi, kina imani, na wanakuja watu wa kila taifa, kabila, lugha huko Efeso, wanakuja kumsikiliza. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwamini asipotee, bali awe na nini? Uzima wa milele. Watu tunakuja Wakristo. Kaisari akasema mkamateni, mwekeni kwenye pipa la mafuta. Kamweka kwenye pipa la mafuta. Yale mafuta yale wanaochemshaga chips, ambayo ukitupa nyama ya kuku au chips, pesa pipa ndio linachemshwa, pipa linachemshwa. Alafu Yohana anatupiwa mle. Sasa wanaona huyu mtu hafi, anaendelea tu kumwimbia Mungu. Bwana asifiwe sana. Wakasema sasa huyu hafi, tufanyeje? Tumpeleke, tumtenganishe, maana lengo letu asiendelee kuambukiza hii mbegu ya Injili. Tumpeleke mbali na marafiki zake na ndugu zake, akajifie kwa upweke huko. Sasa alipofika kule katika kisiwa cha Patmo, akakaa katika miamba, wakazani wamemtenga na bwana wake, wamemtenga na rafiki zake, kumbe ndio ameenda kukutana na bwana wake. Katika kuangalia bahari, mpaka kaangalia mwisho wa bahari, sema akasikia sauti kama ya tarumbeta, akasikia ngurumo kama ya maji mengi, akaona mpaka akamuona bwana wake akamtembelea. Sasa anamkumbuka vizuri Yesu, ila huyu Yesu aliyekutana naye, Yesu duniani alikuwa ni mrefu, ndio alikuwa pande la mtu ni mrefu, lakini huyu Yesu wa Patmo ni mrefu kupitiliza. Alafu macho yake kama mwali wa moto ukiwaka, miguu yake kama shaba iliyosuguliwa sana. Akiongea yule alikuwa anasema upendo, akiongea sauti yake maneno yake yanageuka yalikuwa kama radi, wow, kama upanga unatoka kinywani, upanga kama moto, na sauti yake kama maji mengi. Alafu nywele zake ni nywele za mzee wa siku katika Daniel sura ya 7. Alafu uso wake unang'aa kama jua liking'aa kwa nguvu zake. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Sasa zamani alikuwa anapenda kuegemea, alikuwa ni anadekezwa, anapendwa na Yesu. Alikuwa anapenda kuegemea kwenye kifua cha Yesu, alikuwa anadekezwa. Lakini alipoona akapomoka kifudifudi kama mtu aliyekufa. Bwana asifiwe sana. Akapomoka kiuso uso. Akawa kama aliyefanya nini? Akasema hawa watu Wanamuelezea Yesu kwa lugha ya duniani, mimi namueleza Yesu kwa lugha ya mbinguni. Pamoja na kwamba alikuwa ni mwanadamu 100%, lakini kuna element wamesahau, huyu ni mwana wa Mungu. Na ndio maana anapoandika injili yake anasema hapo mwanzo kulikuwepo na nini? Neno. Yule asema iwepo nuru, ikawa nuru. Anatamka, hamna kitu kinachobishia. Ndani ya siku 6 ya 7 amemaliza kazi, malimwengu yote ameweka katika oda. Naye neno alikuwako kwa Mungu. Anaanza kuongelea siri ya Utatu Mtakatifu. Bwana asifiwe sana. Naye neno alikuwa nani? Mungu. Vyote vilifanyika kwa huyo, wala hakikufanyika chochote kilichofanyika pasipo yeye. Halafu akasema neno akatwaa mwili akakaa pamoja na sisi. Yaani huyu tunayemuona, yani unakumbuka yule malaika wa agano jangwani alikuwa ni mrefu, nguzo ya moto, mchana wingu, usiku moto. Bwana asifiwe sana. Sema moto. Sasa sio wingu, ni ubinadamu ndio wingu, lakini ndani yake, ndani ya uungu. Yaani unajua kile ambacho Mathayo na wale wengine wawili, Mathayo na sio Mathayo, ni Yakobo na Petro na Yohana walipanda na Yesu waende wapi? Mlimani. Walipoomba naye, ule utukufu uliokuwa ndani ukatoka nje ili kukutana na utukufu unaoshuka kutoka mbinguni, na Yesu akang'aa, uso wake ukang'aa kama jua na mavazi yake kuwa meupe. Sasa huyo ndiye halisi, ni mwana wa Mungu. Sasa wanasimulia tu mara moja transfiguration, mabadiliko ya Yesu. Sasa Yohana akasimulia kwamba ni tangia anazaliwa, tangia tumemuona kuhusu neno la uzima, tumegusagusa, na yeye anafahamu harufu za kwapa ya Yesu, ananukia uzima. Bwana asifiwe sana. Ni mwana wa pekee wa Mungu, amejaa neema na nini na kweli, amekambika pamoja nasi kama Mungu jangwani, anasema wanifanyie patakatifu nipate kukaa kati yao. Ndio katika Yohana anasema ni Mungu yule, ni malaika wa agano ameshuka, ndiye amekuja kukambika na sisi. Bwana asifiwe sana. Sasa ukimtazama Yesu, ndio sasa unaweza ukaelezea vile vingine vinavyoitwa Antichrist. Maana Antichrist manake anajaribu kujifanya Yesu, anajaribu kuchukua vyeo vyote vya nani? Vya Yesu. Sasa kanisa la Mungu la siku za mwisho limepewa ujumbe kutangazia ulimwengu waelewe kwanza habari ya injili ya milele ambaye ni Yesu katika sura zote. Bwana asifiwe sana. Yesu kama mfalme, Yesu kama mtumishi, Yesu kama mwana wa Adam, Yesu kama mwana wa Mungu ni msalaba. Msalaba manake kutoka wenye uwezo hadi maskini, kutoka binadamu wa ardhini mpaka wapi? Mbinguni. Hiyo ndio injili ya Yesu. Bwana asifiwe sana. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda nini? Hata kamtoa nani? Ili kila mtu amwamini asifanye nini? Bali awe na nini? Na uzima wa milele. Niishie hapa. Naona kengele imeshalia, natakiwa nitoweke haraka sana. Tusimame tuombe. Mungu wetu, tunaliinua juu na kulitukuza jina lako. Endelea kujidhihirisha katikati yetu, katika makambi haya, tuweze kukufahamu wewe jinsi ulivyo, na tukisha kufahamu tubadilishwe tufanane nawe. Naomba tujaze Roho Mtakatifu, na katika vipindi vinavyoendelea jidhihirishe kati yetu Mfalme. Kwa jina la Yesu mkombozi wetu, amena.
Makambi mtaa wa Mafiga 2025.